Shamsa, ni aje?
Poa.
Kwa fresh.
Niko poa kabisa.
Hatujakutana kama kimwezi fulani kimekatika hivi na mambo yanaonekana mazuri kwa sababu shavu limeongezeka kidogo na kamwili kidogo nini.
Sana afya.
Inabidi tuanze kwenda gym kwanza.
Hapana, gym sitaki kuna kujitesa. I enjoy vivyo.
Mambo anasemaje kwanza tangia kipindi kile mpaka sasa hivi?
Safi, namshukuru Mungu.
Na nikawa na safari zimekuwa mara nje, sijui ilikuwa ni Dubai ni wapi pale ulishia location na nini.
Naenda kufuata mzigo dukani.
Safi, maisha ya kuwa single sasa hivi yanaendeleaje? Kwa sababu najua uko single au taken tayari?
Niko single, namshukuru Mungu, naendelea vizuri. I'm happy. Napambana na maisha, na focus na maisha. Yeah, God is good kiukweli.
Kwa sasa hivi maisha, I mean, madera unafuata Dubai mwenyewe tofauti na zamani.
Yes, nafuata mwenyewe.
Kwa biashara imeanza kuwa kubwa sasa hivi na noga.
Sana, nimekuwa kubwa kupitiliza, namshukuru Mungu.
Hongera sana kwa sababu niliona kuna siku auntie alikuja dukani kwako na ni kama wanakusupport sasa hivi mastaa wenzako. Unajisikiaje kweli?
Kikweli najisikia faraja sana kuona wasanii wenzangu wananisupport. Yaani nashukuru sana. Yeah.
Sawa, leo umekuja hapa kwa Zamaradi kwenye uzinduzi wa TV yake, labda unazungumziaje na ushikaji wako? Unajua ni washikaji wewe na Zama vile vile.
Kwanza kabisa nampongeza sana. Alichokifanya kiukweli ni kikubwa na anahitaji pongezi kubwa mno. Na pia nachoweza kumshauri ni kwamba sehemu yoyote unapoonyesha kwamba unafanya maendeleo, changamoto zitaanza kuingia hapo, kwa sababu kuna wengine hawapendi kuona umeinuka kutoka sehemu moja au kwenda sehemu nyingine. Kwa mambo mengi yatakuwepo, kutakuwa kuna changamoto nzuri na changamoto mbaya. Kwa asikate tamaa, aendelee mbele.
Okay, sawa, turudi kwako sasa. Turudi kwako Shamsa. Maisha kama ulivyosema usingo na nini. Ni kwamba sasa hivi una enjoy sana kuliko kipindi kile, eh?
Yaani kikweli nina furaha, yani na enjoy.
Unamaanisha nini kusema una enjoy?
Yaani niko tu happy hivyo, namshukuru Mungu, niko happy.
Hakuna vyote ambavyo una miss sasa hivi
Kwenye nini?
kwenye maisha yale na haya sasa hivi.
Maisha yapi na yapi?
Ulikotoka, si unajua ulikuwa umeolewa Shamsa bwana.
Mimi nimesahau kama hata nishakuolewa.
Eh?
Nimesahau kama nishakuolewa.
Usilete Snura bwana, kuna siku nimekutana naye amemsahau mpaka aliyekuwa mpenzi wake.
Kweli mimi nimesahau kama nishakuolewa, wallahi nakwambia nishasahau, yani sikumbuki.
Kwa hadi Chidi tushamsahau sasa hivi.
Bwana, hebu tuache hayo.
Utaniambia Chidi ndo nani?
Bwana mimi sijui bwana.
Eh bwana Shamsa, labda chochote kile unataka kushare sasa hivi, kwa sababu najua sasa hivi umekuwa kwenye biashara sana na masuala mengine ya uigizaji kidogo kama tumepiga chini hivi. Ndio kwamba biashara imekamata sana au pengine tutarejea hivi karibuni?
Amna, of course niko kwenye biashara lakini pia nilikuwa nafanya kazi. Nimefanya movie kama 4, kama sikosei. 4 ya 5 bado haijamalizika. Yaani nilikuwa nasubiri kwanza soko tuone likoje, kwa sababu mwisho wa siku inakuja ile swala la kuuza, kwamba unamuuzia nani, umetengeneza movie zako, umetumia gharama kubwa and then unaenda kuuza kwa bei ya hasara. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri kwanza soko likae vizuri and then ndio baada hapo nifanyaje? Nijifatue.
Eh bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako Shamsa Ford.
Asante, nashukuru.